Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu ya Msimbu Online TV, jambo la kwanza tunawaombea dua ndugu zetu wale ambao wanafuatilia chaneli yetu hii na sapota yao, kampani yao tunaikubali sana na tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapeni afya njema, Mwenyezi Mungu awapeni wepesi kwa kila jambo ambalo mnalohitaji, na inshallah kikubwa zaidi kwa nyinyi sisi ni kuombea dua. Na tumeteua ipo siku maalum kabisa tutakuja kuwafanyia dua yenu maalum. Dua hii tutaifanya nafikiri mwishoni mwa mwezi huu wa Muharram kwa ajili ya nyinyi ambao mmesubscribe channel yetu hii. Inshallah mtakuwa na dua maalum kwa ajili ya sapota yenu. Leo tumekuja na mada fupi sana inayosema mada hii inayosema mambo haya matano, jitahidi sana, jitahidi sana yawe siri yako. Mambo haya matano jitahidi sana yawe siri kwako au yawe siri yako, usiyatoe nje. Jitahidi sana katika haya matano usiyatoe nje, ni hatari. Utaenda kuyazungumza haya matano kwa haraka haraka ili ulielewe ni yapi, na inshallah uweze kujiepusha nayo katika kuyatoa hayo matano, kuyapeleka nje, yakawa tena sio siri, yakawa hadhara, ni kwamba kila mmoja akajua kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Kwa hiyo ni muhimu kuyasikiliza ili ukaweza kuyafahamu ni yapi hayo matano ambayo kwamba haya hayafai kuyatoa nje. Lakini kabla sijayaeleza hayo matano, nitoe shukrani zangu kwa wale ndugu zetu ambao Ijumaa iliyokwisha walileta sadaka zao za chakula kwa ajili ya mayatima. Allah awalipe, Mwenyezi Mungu afungulie, Mwenyezi Mungu afanyie wepesi kwa kila lile ambalo wamelifanya ile siku ya Ijumaa kuja pale msikitini na kutoa sadaka zao zile, na hata wale ambao waliotuma kwa njia ya simu inshallah. Twende katika haya matano. Na wale wenye maswali yao ya private, wale namba ya simu ni 0793 052 052, 0793 052 052. Kama umepiga hujapokelewa, basi tuma message, maana wengine wanatulaumu kweli, pokea simu, tuma tu message shehe. Tunaanza kuyazungumza mambo matano au matano yale ambayo hayafai kuyatoa nje, yawe siri yako. Na kama utamuhadithia basi muhadithie mtu wako wa karibu sana ambaye unajua huyu hawezi akalifanyia jambo baya. Usimwambie kila mtu shehe. Katika hayo matano, la kwanza arruya sayyi'a alladhi tara fi manam, ni mtu kuota ndoto mbaya ambayo ameiona katika usingizi, kisha ndoto ile akatoka asubuhi au kesho yake akaenda akaisimulia. Ni jambo baya sana na amelikataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume amesema Muislamu unapoota ndoto mbaya basi ugeuke upande wa kushoto, uteme mate mara tatu, fanye mara tatu, alafu useme a'udhu billahi minash shaitani rajim, na ile ndoto ukishaamka asubuhi usisimulie, basi yale madhara hayawezi kukufika. Hivi ndivyo alivyotuelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukiota ndoto mbaya, ndugu yangu katika imani, usije ukaisimulia, haifai. Tena bahati mbaya unaweza kumsimulia mtu ambaye hafahamu fasiri yake, anaweza akakupa tafsiri ambayo sio. Na bahati mbaya yenyewe ilivyo kwamba ndoto vile mtu atakavyokufasiria basi ndivyo itakavyokuwa. Ndio madhara ya kwenda kumhadisia kila mtu ambaye kwamba wewe unamhadisia, basi madhara yake ndio hayo, kwamba vile atakavyokutafsiria ndio ndivyo itavyokuwa inakuwa. Ni hatari sana. Kwa hiyo jambo la kwanza, ndoto yako usisimulie nje. Jambo la pili, ma yahduthu bainaka wa baina mratika ala firashi zawjiha. Jambo la pili, yale yanayofanyika kitandani baina ya mume na mke, basi hayafai kwenda kuyatoa nje, hayafai kwenda kuyapeleka nje. Mambo yale ni asiri, na ukigundua kwamba kuna mmoja wenu kati yenu yale yanayofanyika pale kitandani anakwenda kuyatoa nje, mtu huyo jihadhari naye, hafai kabisa kuishi naye. Mtu huyo jihadhari naye na hafai kabisa kuishi naye, mtu kama huyo hafai. Hili ni jambo la pili ambalo katika mambo ambayo ya kwamba yale yale hayafai kuyatoa nje, yani yawe siri yako na hayafai kuyatoa nje. Jambo la pili, yale yanayofanyika kitandani baina ya mume na mke hayafai kwenda nje. Jambo la tatu, adamul kalamu an maluka, ni mtu kutokuwa na yani kutokusimulia sana kuhusu mali yako, labda una mali zako nini, ikawa unasimulia simulia sana, basi kadhaa basi kadhaa basi kadhaa, haifai ndugu yangu. Ukiwa na mali, ukiwa tajiri, ukiwa na uwezo, Basi yawe siri yako, hayafai kuyatoa nje, kwa sababu huwezi kujua kila unayemsimulia anakutazama vipi, kila msimulia unamsimulia humjui ni mtu aina gani. Kwa hiyo haifai kabisa mambo kama hayo kwenda kuyapeleka na kuyatoa nje. Kwa hiyo usijitangaze kuhusu mali yako, kuhusu uwezo wako, ubaki nao kwa mwenyewe. Usitangaze kipato chako, usitangaze mali zako. Yani watu wafikia tu wanaziona tu, lakini usijifaharishe na wala usitangaze, haifai. Jambo hilo latakiwa liwe siri yako wewe na Mungu wako, lakini wala usiende kulisema nje. Jambo la nne, almashakir zawjiha wal asriya. Jambo la nne katika yale matano ni kutoa matatizo, kutoa matatizo yale ya mkeo ndani. Yani kama kuna na matatizo yake binafsi ukawa unatoa unapeleka nje, ama mwanamume anatoa yale magomvi ya, au mwanamke wanatoa matatizo baina yake na mume wake kuenda kuyasimulia wapi? Nje. Bi maana matatizo ya mke, matatizo ya mume yabakie kuwa ndani, hayafai kwenda kuyatoa kuyapeleka wapi? Kuyapeleka nje. Kwa hiyo ni jambo la pili. Jambo la nne katika yale mambo ambayo hayafai kuyatoa nje, na mambo haya yatakiwa yawe siri yako. Tumesema la kwanza, unapoota ndoto mbaya usisimulie, iwe siri yako. Jambo la pili, yale yanayofanyika pale kitandani baina ya mume na mume, yale yanatakiwa yawe siri, yasitoke nje katika nyumba yako. Jambo lingine, mtu kusimulia kuhusu mali zake, kuhusu rasilimali zake, akasimulia mara kwa mara, akamwambia huyu akamwambia huyu, inakuwa haifai. Mambo yale yatakiwa yawe siri yako, kwa sababu huwezi kujua nani anaweza akakufanyia hasadi katika masimulizi yako. Kwa hiyo ni jambo la tatu ambalo mtu atakiwa jambo kama hilo liwe siri na wala asiende kulisimulia simulia kama baadhi ya watu wanaofanya. Lakini nne vile vile kwamba yale matatizo yenu baina ya mke na mume ndani yatakiwa yawe siri ya ndani na wala yasiende kusimuliwa nje. Na watu wengi tunakosea sana katika mambo haya. Kwa hiyo inshallah, ndugu yangu, yakamate haya mambo niliyokuletea leo na nenda kayafanye kazi. Haya mambo usithubutu hata mara moja ukaenda ukayatoa nje. Ni hatari, ni hatari sana kwako na ni hatari kwa maisha yako. Nimekupa haya ili uyakamate na uende ukayafanye kazi biidhnillahi taala. Na niwaombe wale ambao bado hawajasubscribe channel yetu hii wasubscribe, ili mradi waweze kupata darasa nzuri, kupata mambo mazuri ambayo kwamba yanakuja huko mbeleni biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Baada ya kusema haya, inshallah kwa leo tuishi hapa. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala ajalie amani nchi yetu. Allah Subhanahu wa Taala atujalie hata uchaguzi unaokuja basi uweze kupita kwa amani na salama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.